Kwanza sasa hivi tunamuona Chinga design kama vile dharau, kama vile ameenda kupasua sehemu zilizokuwa zimeziba, yani ya shows nini. Tumeona ametoka juzi, ameenda hapo nchi jirani, amepiga show, ameumiza sana, mapokezi makubwa na nini, shows zinatangulizana. Dharau ni kama vile ngoma ambayo ilikuwa ni ya kibongo flavor sana, lakini inataka kama vile kwenda kimataifa zaidi, yani watu kama waliona wameidharau kama ilivyokuwa inaitwa dharau, lakini design kama anampa mashavu sana Chinga kwa sasa hivi.
Of course ndio ngoma kubwa sasa hivi Tanzania. Kuna ngoma kama Zarau bro. Yeah, ngoma ambayo ina usikivu, imepoa, producer kafanya kazi yake vizuri, lakini pia ukisikiza wasanii ambao wameimba wanashirikiana vizuri, wanapeana time, mshaona kuna space pale Ibraah anavyomaliza, Konde anavyomaliza chorus, Ibraah anavyoingia verse ya pili, kuna ka space fulani hivi unaona producer anapata nafasi hata kupiga piga mavinanda. Yaani ngoma ambayo imepangwa, watu wamekaa wamejiandaa, umeshanielewa. Kwa hiyo ni ngoma kubwa ina deserve ya kupata show, umeshanielewa bana. Na leo tena naumiza hapo Kibaha, yani unyama tupu. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo ni ngoma kubwa bana. Chinga hakuna mtu ambaye hajui bana, Chinga ni msanii mkali. Hata Sadala mwenyewe anampigia sana simu Chinga. Na hizo kodi tunazo. Ndio maana kwamba sisi tuna vitu vingi hatuwezi kuongea sisi wa shamba. Umeshanielewa? Anampigia sana kodi simu Chinga bana, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Anataka kumzofisha tembo lakini Chinga hawezi kuondoka pale bro.
First born.
Ah, first born anaondoka.
Wameondoka wake na country pale.
Hawezi kuondoka Chinga pale, pale ndio nyumbani kwake. Mipango tu hapa, kuna vitu Konde vinamchanganya, lakini vikishakaa sawa, kama akishamaliza hiyo swala lake la album tarehe 25 ni wakati wa Chinga tu. Hamna kitu kingine.
Yani hebu tuendelee kutusanua ikodi kwamba Diamond amekuwa akijaribu kumvuta nani Ibraah kwenda Wasafi.
Kabisa kabisa bro, kabisa. Hata ukitaka message tutaleta message tuweke hapo. Huwa lakini kinachofanyika aende direct anamtumia mtu, kuna mtu anamtumia pale. Anaitwa Sanani sijui yule pande huwa anamtumia.
Okay.
Umeshanielewa bana, mvute dogo, mvute dogo, mvute dogo, mvute dogo, mvute dogo.
Dogo huko unachelewa.
Yes, anaona noma kama hivyo, mwisho wa siku watu wataachia message au ataachia nini, ataibika. Lakini tunajua kwamba anamtaka sana Chinga.
Leo kesho.
Leo kesho anamtaka Chinga amvute pale. Sasa hatujajua anataka amsaidie au anataka amzofishe Harmonize, kwa sababu kuna vitu viwili hapa.
Yeah.
Anaweza kama anataka kumsaidia Chinga, lakini pia anaweza kama anataka kumdropisha Harmonize, ionekane Harmonize labda si lolote si chochote.
Watu wanamkimbia wasanii.
Si kama walimfanya Angela. Kwani Angela walimwambiaje? Ukija huku tutakupeleka India, tutakutibia, fanya nini, toka tu hapo, fanya nini? Kajaa upepo mtoto wa watu. Kichwa iko kaona baridi inatoka. Akina Baba Levo sinaona alikuwa anaongea mpaka mitandaoni, sisi tutakupambania, tutakuombea hata michango, tutakupeleka India ukatibiwe mguu. Wakati ule mguu ulikuwa unafanywa massage tayari, yani ukiangalia mguu wa Angela tayari ushapona. Kwa hiyo alikuwa anataka kutengeneza mazingira tu ya kumpoteza nguvu Harmonize. Ndio maana wakamchomoa ule mtoto. Haya ametoka wanamsaidia. So amembwaga.
Ma interview alikuwa kibao pale na nini.
Wanamtupa sasa hivi, wanamkimbia washike hata simu zake.
Maeneo.
Mwisho wa siku Angela sasa hivi, sio hata kwenye nyumba yake Angela anasema. Anasema kwamba waliosema watasimama nami mwisho wa siku wamevuta kiti wamekaa. Yaani kuna watu walisema watasimama na yeye, lakini sasa hivi wamevuta kiti wamekaa. Walikuwa wanamdanganya mtoto watu. Kwa hiyo hata Chinga mwenyewe ashasanuka, anajua hamna lolote nyinyi, kama kumsaidia simsaidie wewe Love Bite. Mbona mumsaidie, mnataka kumsaidia mimi? Kuna wasanii wangapi wa kuwasaidia? Kwa hiyo ana akili timamu yule dogo, anajua wakati wangu utafika na mimi nitalikamata dimba ya.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni kama mbinu pia ya kutaka kuidhoofisha Konde Gang na
Ya, hiyo ni mbinu.
issue ya Aslay pia naye kutakiwa pale ni kama design wanaangalia wasanii ama vijana wenye vipaji vikubwa wote wasogee Wasafi.
Sio kama hivyo, yani hata kipindi kwa Aslay alichokuwa wanamtaka Aslay alikuwa ni noma sana bro. Kwa hata ya moto ameiua nani? Sio mimi wewe Sadala. Ya moto kaua nani? Mameneja wa ya moto bendi wote kawachukua yeye. Kaiua. Umeshaelewa? Kwa hiyo anaua vitu kwa kisilencer. Akishaona huyu ni mpinzani wangu, huyu hapa anataka kunizingua. Hata Mavoko alijua kabisa Mavoko ni mpinzani wangu. Natakiwa nipambane kwa kila hali na mali, nimchukue nimlete hapa. Alivyomleta sikamua, yuko wapi Mavoko? Kwa hata Aslay anajua Aslay ni mpinzani wangu, na kipindi Aslay amekimbiza sana Fiesta, akafanya karibia zote Tanzania mzima, kile alikokuwa anapiga Fiesta alikuwepo Aslay. Ndio kipindi ambacho alikuwa anamtaka na nini, mara anatokea kwenye video za Moto Band. Ashaye kutokea mpaka kwenye video za Moto Band. Kwa Sadala.
Diamond.
Hey, si ule video alienda kufanya South Africa na Chiba cha Magongo si nini. Sasa ametokea kwenye ile video kwenye sini ya Mbosso pale. Kwa hiyo ni mazingira ambayo alikuwa anatengeneza muda mrefu jinsi ya kulivunja lile kundi na livunjaji. Na kweli kafanikiwa kulivunja lile kundi. Umeshanielewa? Kwa hiyo anaangalia kitu gani kinachomsumbua. Ukishaona mtu anakutaka yule bwana Sadala au kuna mazingira fulani anataka kwako, ujue wewe unamsumbua. Kwa hiyo ndo wakati wako wa kuvimba.